Kwa majina naitwa Emmanuel Limo, mimi ni afisa mkuu mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi kama idara ya mauzo na masoko tumeandaa ziara hii na mabenki washirika ili waweze kufahamu miradi yetu inayoendelea kwa sasa hivi. Kama tunavyofahamu ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa iliingia mkataba na mabenki 20 kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo ya nyumba kwa wateja watakaonunua nyumba za miradi katika Shirika la Nyumba la Taifa. Hivyo basi imetulazimu kuwaleta benki washirika waweze kuja kwanza kuifahamu miradi yetu, pili kuweza kuona status ya mradi wa nyumba 1000 hapa Dodoma, na tatu waweze kwenda kuwa ma ambassadors wetu kwa wateja wanaotaka kununua nyumba. Hivyo basi dhumuni kubwa hasa la kuwaleta benki washirika kuja kutembelea mradi wa nyumba 1000 Dodoma ni kuweza kufahamu nyumba zetu zilivyo, zilipofikia, kuweza kufahamu idadi ya nyumba zetu, kuweza kufahamu ukubwa wa nyumba, aina za nyumba, ili watakapoweza kwenda kuonana na wateja wao waweze kwenda kutoa taarifa kamili, taarifa sahihi kuhusu mradi wa nyumba 1000 Dodoma. Ili kukidhi haja ya matakwa ya nyumba baada ya serikali kuhamia Dodoma, Shirika la Nyumba la Taifa limeonelea lianze na mradi wa nyumba 1000 Dodoma, ambapo katika mji wa Chamwino watajenga nyumba 101 kwa ajili ya kupangisha, na mradi na eneo la Iyumbu watajenga nyumba 303 kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo imetoa fursa kwa wale wanaohitaji nyumba za kununua watakwenda kununua eneo la Iyumbu Chamwino, na wale wanaohitaji upangishaji basi watakuja kupangisha katika eneo la Chamwino. Naweza kusema kwamba mauzo yanakwenda vizuri na tumefika zaidi ya asilimia 45 ya mauzo ya nyumba 303 ya awamu ya kwanza. Matarajio yangu ni kwamba watakapotoka hapa watakwenda kuwaeleza wateja wao ambao wengi wamekuwa wakitafuta nyumba za kuishi Dodoma, hasa baada ya serikali kuhamisha makao yake makuu Dodoma. Hivyo basi watakuwa ni ambassadors wetu wazuri, watakwenda kuwaeleza wateja, na wateja wao wengi wamekuwa wakiwauliza kuhusu mikopo pamoja na nyumba za kumiliki katika jiji la Dodoma. Basi huwa tunawalink moja kwa moja na wale benki washirika ili waweze kupatiwa mkopo, na mteja anakuwa yuko huru kuchagua benki yoyote anayotaka kwenda kuchukua mkopo, ili mradi awe amekubaliana na vigezo na masharti ya hiyo benki. Kwa sababu lengo kubwa hasa la kuwa na benki 20 ni kuweza kutoa wigo mpana kwa kila mteja aweze kuwa na nafasi kubwa ya kuchagua benki anayohitaji yeye mwenyewe, benki ambayo atakayokubaliana na masharti yao na vigezo vyao. Huduma muhimu za kijamii zipo kama vile shule za awali, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna clubhouse, kutakuwa kuna viwanja vya michezo na kutakuwa kuna sehemu za maduka kwa ajili ya vitu vidogo vidogo vya majumbani. Kwa hiyo huduma za kijamii, huduma za kwenye hii miradi yetu zipo na zimekamilika na ziko vizuri na za uhakika.
Jina naitwa Majaba Magana, ni meneja mahusiano kutoka Benki ya Azania, benki ambayo tangu mwanzo tumekuwa pamoja na NHC katika kuwezesha mradi huu chini ya udhamini wa serikali yetu ambayo imetuwezesha sisi kama Benki ya Azania kwa ajili ya kusaidia wananchi wale kuanzia wale wenye vipato vya chini, vipato vya kati, hata vipato vya juu kuweza kumiliki nyumba za ndoto yao. Kwa kweli kama mlivyoona ni nyumba ambazo ni nzuri sana. Nyumba kuna vyumba viwili, kuna vyumba vitatu zenye nafasi nzuri, nyumba inajitegemea, inasimama yenyewe. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu kupitia shirika letu zuri la National Housing Corporation ambao wameweza kuweka kitu cha aina hii katika mji wetu wa Dodoma. Ni kitu cha kihistoria, nyumba nzuri sana ambazo kwa kweli kila Mtanzania angetamani kuwa nayo, na kwa sababu ya gharama zake pia ni za chini sana, basi ninaamini kabisa kwamba NHC nyumba hizi ambazo kwa sasa ni za kuanzia tu nyumba kama 303 zitaisha ndani ya muda mfupi, na kwa kweli kwa spidi inavyoenda nina imani kabisa kwamba huenda kabla mwaka huu hujafika katikati tutakuwa tumekwisha maliza mauzo ya nyumba hizi ambazo zilizopo. Kwa niaba ya uongozi wetu wa Benki ya Azania, nishukuru serikali yetu kwa jinsi ambavyo wamefikiria kutupatia pesa hizi za riba nafuu. Kwa mara ya kwanza huenda katika historia ya Tanzania mwananchi atapata mkopo kwa riba ya 9% kwa mwaka, riba ambayo ni ya chini sana, Riba ambayo sio rahisi kupata kwenye mabenki ya kawaida, lakini naamini kabisa kwamba kwa ufanisi au kwa ufadhili ambao serikali yetu imetusaidia, basi tunaenda kupata mikopo hii kwa riba ndogo na kwa muda mrefu, mpaka muda wa miaka 25. Mtu unaweza ukaja ukapata mkopo wako ukalipa benki ukawa unalipa polepole, na hata kwa kutumia labda kodi ambazo unazipokea kwenye ile nyumba kama wamepangisha, basi unaweza bado ukalipa mkopo ule ambao utachukua kwetu kwa riba hii ndogo. Kusudio kubwa la ujio huu kwanza ni kuwa na uelewa pamoja sisi kama mabenki ambayo tuliopo Tanzania, kwa sababu wananchi wetu yawezekana mahala pale walipo wanaweza wasipate nafasi ya kutuona sisi kama Azania, lakini wanaweza wakatumia mabenki mengine kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto hii ambayo tumeelezea hapo awali. Kwa hiyo ni kuwa na muono wa pamoja au ufahamu wa pamoja sisi kama mabenki tunapoenda kuwauzia wateja, tunawauzia kitu ambacho sisi wenyewe tumekiona, sisi wenyewe ni mashahidi wa hali hii ambayo tumeona na nyumba hizi nzuri ambazo tumeziona.
Lengo letu kubwa kama benki ya kibiashara ni kuja kwanza kuziona hizi nyumba za huu mradi na vile vile kwenda na kuwapa taarifa sahihi wale wateja wetu ambao wanahitaji kujenga, kuchukua nyumba za kununua kutoka mradi wa NHC. Lakini kubwa zaidi tulilojifunza ni kwamba hizi nyumba ni nzuri hasa kwa wafanyakazi au watu walioajiriwa sehemu mbalimbali. Na lengo letu kama benki ni kuwawezesha hao wafanyakazi aidha wa private ama wa serikali kuja kuweza kukopa na kuweza kununua hizi nyumba. Kwa hiyo kikubwa, masharti sio magumu.
Kuja hapa Iyumbu kwa ajili ya kuangalia mradi huu wa National Housing na kuwaambia Watanzania wote mje First House Finance muweze kununua nyumba kupitia mradi huu hapa. Tunatoa mikopo ya kununua nyumba mpaka miaka 20 kwa muda wa marejesho wa miaka 20 na kwa riba nafuu ya 1.3% kwa mwezi. Na kupitia mradi huu napenda kuwapongeza sana National Housing, wamebuni mradi mzuri sana wa kujenga nyumba 1000 hapa Iyumbu Dodoma, na itakwenda kukidhi hitaji la mji wa Dodoma ambao unakwenda kuwa mji mkubwa sana wa kibiashara na makao makuu ya serikali. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana taasisi ya Shirika la Nyumba ya Taifa kwa kujenga huu mradi wa nyumba.
Kwa namna pekee tumetembelea mradi huu wa Chamwino pamoja na mradi wa Iyumbu hapa Dodoma. Tumeweza kujionea hizi nyumba zilizojengwa na Shirika la Taifa la Nyumba. Kwa namna pekee tunapenda kuiunga serikali yetu mkono kwa juhudi zake za kufanya mji wa Dodoma uweze kuwa jiji. Tunafahamu kwamba wafanyakazi wengi wamehamia Dodoma tangu mwaka 2019, ni zaidi ya wafanyakazi wa umma 100,000 ambao wameshahamia, na vile vile kuna wafanyakazi vile vile wa private, kuna wafanyabiashara ambao wamehamia Dodoma ili kuunga juhudi za serikali. Kwa hiyo sisi kama benki, sisi ni wawezeshaji actually. Shirika la Nyumba ndio watekelezaji wa miradi tofauti tofauti kama miradi hii ya nyumba. Wao kazi yao ni kujenga, lakini sisi kama benki tunawawezesha wananchi waweze kupata fedha ili waweze kununua nyumba ambazo zinajengwa na Shirika la Nyumba. Sisi kama Bank of Africa, kama nilivyosema, tunatoa mikopo tofauti tofauti ya nyumba. Katika mkopo huo vile vile tuna mkopo ambao tunaita ni home completion au home improvement. Kigezo cha kwanza, nyumba itabidi iwe imeshafikia at least 80% ya ujenzi. Kwa hiyo asilimia iliyobakia sisi kama benki tutamfinance mwananchi ili aweze kukamilisha hiyo nyumba yake.
Kwa majina naitwa Bernard Mfugale, ni meneja ya mikopo ya nyumba kutoka benki ya Stanbic. Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye mradi huu wa nyumba za NHC hapa Iyumbu. Kwa kweli ni mradi mkubwa sana, mzuri na unapendeza. Kwa hiyo nina washauri wa Tanzania wale wote ambao aidha walikuwa na mashaka na huu mradi au vyovyote vile, waje watembelee hapa, waje waangalie hizi nyumba. Kwa kweli ni nyumba nzuri, zinavutia, na sisi kama taasisi ya pesa ya fedha tuko tayari kuweza kuwawezesha ili waweze kuzinunua hizi nyumba. Kiukweli kuzungumzia swala zima la riba, riba zetu sisi ni nafuu sana, na riba zetu zinatolewa kutokana na mtu mwenyewe kwamba huyu mtu anafanya shughuli gani. Kama ni mwajiriwa kuna riba zake, lakini pia kama ni mfanyabiashara napo kuna riba zake. Lakini niwatoe hofu tu kwamba riba zetu sisi ni nafuu na zinazungumzika.